Na kikubwa kama nchi kwa kweli, kwa ugeni huo mkubwa ambao unaendelea kuitangaza nchi yetu na mahusiano mazuri ya kidiplomasia kati ya taifa la Tanzania na mataifa mengine, na kazi hii inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Wizara ya Afya, sisi kazi yetu kubwa ilikuwa ili kufanya mkutano huu uendelee kuwa salama ni kuzitayarisha taasisi zetu ambazo zimebobea kwenye utoaji wa tiba za kibingwa na kibobezi kuanza kujiandaa na kuchukua tahadhari ya kutoa matibabu ya namna yoyote kwa jambo lolote ambalo litatokea katika kipindi hiki ambacho mkutano huu utakuwa unaendelea. Kama waziri mwenye dhamana ya afya, pamoja na maandalizi ya muda mrefu, lakini leo nikiwa nimeambatana na katibu mkuu na baadhi ya viongozi kutoka kwenye taasisi mbalimbali za tiba nchini, imetupasa kuja kukagua taasisi moja baada ya nyingine na kujihakikishia maandalizi yetu kama yako tayari kuwapokea hao wageni. Kwa hiyo tumeanza hapa taasisi ya Aga Khan Tanzania. Kwa kweli naomba niwahakikishie wako tayari na wako tayari katika viwango vya hali ya juu. Tumekagua emergency yao, kwa kweli eneo la dharura limeandaliwa vizuri sana. Kila kinachotakiwa kipo. Lakini vile vile tumekwenda kukagua ICU iko vizuri. Tumeenda kukagua mahali ambapo labda viongozi wetu ama mgeni yoyote atataka huduma zile ambazo ni first class za kimataifa, kila kitu kiko tayari. Theater yetu imekwisha kuandaliwa vizuri. Lakini na mambo mengine yote yanayohusiana na vifaa tiba, maeneo ya vifaa tiba, vifaa vya kiuchunguzi, kila kitu kwa kweli kimeandaliwa vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya ukaguzi huu sisi tumejihakikishia Aga Khan wako tayari na wamepokea jukumu hili la serikali, na ninawashukuru, wamesema kwa kweli na wao wanajisikia fahari kuwa ni miongoni mwa taasisi tano ambazo zimechaguliwa na serikali kujiandaa kwa hali ya udharura kuhakikisha zitachangia katika kutoa huduma za afya kwa wale ambao watatakiwa kupatiwa huduma hizo. Lakini hata hivyo tumekubaliana ndani ya wizara kwamba tutautumia mkutano huu pia kutangaza fursa za utalii tiba ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo itakuwa ni nafasi nyingine ya kuwatangazia wale ambao watakuja kushirikiana na nchi yetu kwenye mkutano huu kwamba hata Tanzania tumekwisha kubobea kwenye tiba kadha wa kadha za kibingwa na za kibobezi. Kwa hiyo sisi tunahesabu pamoja na kuchukua tahadhari ya kutoa matibabu, lakini ni nafasi nyingine kama taifa kutangaza ni kwa kiwango gani taifa hili sasa tumekwisha kufikia katika kuwa na uwezo mkubwa wa kutoa matibabu ya kibingwa na matibabu ya kibobezi ndani ya nchi ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Dr. Harrison Chua, mganga mkuu wa Taasisi ya Afya ya Aga Khan Tanzania. Leo hii kwanza tumepata fursa ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Afya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kushuhudia utayari wetu sisi katika kuwapokea hawa wageni kama ikitokea dharura yote ya kipindi cha mkutano wa hizi siku mbili. Kama taasisi ya Aga Khan, kwanza nadhani tumepata heshima sana kwa sisi kuchaguliwa katika moja hizi taasisi tano ambazo zinaweza zikaja kuwahudumia viongozi kama wakipata dharura yoyote katika kipindi hiki cha mkutano wao. Na leo hii tumempitisha katika maeneo yote muhimu na nyeti. Tumempitisha katika kitengo chetu cha dharura, kitengo chetu cha radiolojia, kitengo chetu cha ICU pamoja na wodi ya private ambayo tunaita pavilion, ili kumuoneshea utayari wetu na maandalizi ambayo tumeyafanya. Nadhani Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake ya wizara wote wamejiridhisha na tunafurahi sana kuona kwamba wameridhishwa na maandalizi yetu sisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.